Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini vile vile yanakuwa posted kila siku katika Facebook, katika YouTube, katika WhatsApp na katika Uzima Time Podcast. Kumbuka mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Lakini kama utafikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na hivyo utendaji wako utakuwa ni mbovu, matokeo utakayopata yatakuwa ni mabovu, na kwa maana hiyo maisha yako yatakuwa na shida. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, na lengo ni kama nilivyokuambia huko nyuma, ni Bwana Yesu anataka kuwa rafiki yako kabisa wa dhati. Lakini kabla tujaendelea, nishukuru tu wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni kwa njia ya WhatsApp, iwe ni kwa njia ya podcast ya huduma Uzima Time Podcast, yani kwa maana ya app yetu. Niseme asante kabisa, kazi yako ni njema. Lakini pia zaidi asante kwa wale ambao wamechukua even hatua mbali zaidi, wamekwenda na kuanza kuwashirikisha wengine kile ambacho wamejifunza. Si kwa pamoja rafiki, mimi na wewe tunatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo lina sura mbili. Kitu cha kwanza alisema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Na jambo la pili akasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo kila mara unapochukua hatua ya kumwalika mwingine akasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, ama akaingia akapakua application yetu ya Uzima Time Podcast, ama akaenda kwenye YouTube kusubscribe, ama akaingia kwenye WhatsApp akajiunga kwenye group la mwanafunzi wa Kristo, unakuwa umefanya kazi yako kwa vitendo. Siku ile ya mwisho utakaposimama mbele ya Bwana Yesu hutakuwa umejaa aibu. Maana nakuhakikishia kuna Wakristo wengi sana siku ile ya mwisho atakaposimama mbele ya Bwana Yesu watajaa aibu. Maana yake tangu alipookoka, tangu alipozaliwa mara ya pili, hajawahi kushuhudia mtu yeyote, hajawahi kumshawishi mtu yeyote asikilize neno la Mungu, hajawahi kumshawishi mtu yeyote aje katika ufalme wa Mungu. Na siku ile kama Biblia ilivyosema, kutakuwa kuna kilio na kusaga meno. Vilio vingine havitakuwa vya kwenda jehanamu, vilio vingine vitakuwa ni vilio vya aibu, machozi ya kujuta. Kumbuka rafiki, mwisho utakapofika na ukaingia kwenye umilele, hakutakuwa na mtu wa kumshuhudia, hakutakuwa na pepo wa kufukuza, hakutakuwa na mgonjwa wa kuponya. Kwa hiyo kwa njia hii unapohamasisha wengine wakasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, wakaenda kwenye YouTube, wakaenda kwenye WhatsApp, wakaenda kwenye wakapakua Uzima Time podcast, unakuwa umefanya kazi yako nzuri kabisa. Kwa hiyo hongera sana kwa wewe ambaye unafanya, na kwa wewe ambaye haufanyi basi ni angalizo umelipata. Nashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi pia, manake maombi lazima yaende sambamba na kufundisha neno. Kwa hiyo pia kama wewe umekuwa sio muombaji, na Biblia imetuagiza wote tuwe waombaji. Bwana Yesu alisema ombeni pasipo kukata tamaa. Roho Mtakatifu kupitia Paulo akasema kwamba imetupasa kuomba siku zote pasipo kukoma. Kwa hiyo asante kwa ajili ya wote ambao wanafanya maombi, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia na kuletea mafundisho. Kazi yako ni njema, tunasema asante sana. Nashukuru pia wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kushiriki kuchangia vipindi vya Neema na Kweli ama kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli kila mwezi. Kazi yako ni njema, ndio maana niko hewani hapa. Watu wananisikia kwa sababu ya wewe ulishiriki, kwamba kwa fedha yako umeshiriki kusababisha watu wafikiwe na Injili. Na kwa kufanya namna hiyo hakika umetia kipaumbele katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu alisema ufalme wa Mungu kwanza na mahitaji yako tutazidishiwa. Kwa kuwa wewe umeamua kushiriki kila mwezi kutoa kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, na kuhakikishia Bwana Yesu neno lake alisema halitakaa limrudie bure. Neno lake alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hata nini hatashindwa kamwe. Kwa hiyo alikuambia ukitoa ufalme wa Mungu, ukitia kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu kwanza, basi na mahitaji yako utazidishiwa. Hivyo tuendelee basi na somo letu. Tunakwenda katika Yohana 15, tuko mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 15. Bwana Yesu anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa tumeshazungumza mambo kadha wa kadha. Nataka labda kipindi cha leo na cha kesho nikazie mambo mawili, jambo moja kubwa la muhimu. Okay, nilikwambia tuliona kwamba Yesu Kristo sio tu kwamba anataka kuwa rafiki yako, lakini kiu yake na shauku yake ni aongee na wewe uso kwa uso. Na tukaona katika Yohana 14 mstari ule wa 18 alisema naja kwako upesi. Angalia, anasema sitawaacha yatima, lakini naja kwenu upesi. Na nikakwambia ukisoma kwenye lugha ya Kiyunani ya Kigiriki ukachambua yale maneno, utaona kwamba anasema naja kwako upesi ili nisimame na wewe uso kwa uso, kama vile ambavyo mimi Yesu, yani yeye, anasimama uso kwa uso na Baba yangu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo maanake lengo basi la Mungu kwamba ametuita tuingie katika ushirika wa mwanae ili tuwe na mazungumzo ya ana kwa ana, uso kwa uso. Tunapofanya ushirika, tunapoingia kwenye maombi, tunaingia kufanya ushirika na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu uso kwa uso kama ilivyokuwa kwa Musa. Kwa hiyo hicho ndicho tulichoitiwa. Sasa nisikilize vizuri. Unaweza ukataka kupinga, unaweza ukataka kukataa, unaweza ukataka kufanya nini, lakini mimi nasoma Biblia. Sisomi kutoka kwenye katiba ya kanisani kwenu wala mwongozo wa kanisani kwenu, wala kwenye mahubiri ya mchungaji wako. Nasoma kile ambacho Yesu Kristo mwenyewe alikizungumza. Sasa kama mimi na wewe tunamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, badala ya kubisha na kukataa, ilitakiwa tukubali, tuwe wanyenyekevu wa moyo, tuwe wapole, tujifunze kutoka kwake, naye atatufundisha. Sijui kama unanielewa rafiki. Si lengo la Mungu ni kwamba sisi tuwe marafiki zake. Yesu uwe mwana, lakini pia uwe rafiki. Na Yesu ambaye ndo anamjua, hakuna mtu mwingine anayemjua Baba isipokuwa Okay, ngoja nikusomee mistari miwili ili uwe serious na Bwana Yesu. Twende kwenye Yohana mlango wa kwanza, tutarudi hapo. Tunapiga story tu, umenikaribisha nyumbani kwako, kwa nini tusiongee mimi na wewe tukapiga story tukawa marafiki hata kama hatujaonana uso kwa uso, au vipi bwana? Tunakupeleka kwenye safari. Alafu utashangaa baada ya miaka miwili mitatu uko matawi. Twende Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 18. By the way, kwa wale wasiojua, kitabu cha Yohana, hii Injili ya Yohana ndo kitabu cha mwisho kuandikwa katika Biblia. Ni kitabu cha mwisho. Kwa maneno mengine, baada ya Ukristo umeshaenda miaka kadhaa, kuna Yohana huyu mtume Yohana akiwa Efeso, wazee wakamfuata kwamba kuna mambo, tumesoma Injili ya Mathayo, Marko, Luka, lakini kuna vitu hatujavielewa elewa. Hebu tuelezee tena issue nzima ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu hichi anatokea Yohana, analeta nini? Marekebisho, anatuonyesha vitu ambavyo Mathayo, Marko, Luka hawakuweza kuvionyesha kwa undani. Na ndio maana ukisoma nyaraka na ukasoma Injili ya Yohana inafanana kwa kiasi kikubwa na Paulo. Kwa sababu gani? Wote walipata ufunuo haswa wa kile ambacho Mungu alikusudia kukitenda kupitia Yesu Kristo. Sasa angalia Yohana 1:18. Bwana Yesu anasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa ni Mungu mwana pekee ambaye yuko kifuani pa Baba. Yeye huyu Mungu mwana ndiye anayemfunua, ndiye anayemdhihirisha, ndiye anayetujulisha, ndiye anaweza kumfasiri Mungu na kutuelewesha kwamba Mungu yukoje, Mungu anasema nini. Sasa nikienda kwenye Biblia moja ya Kiingereza inaitwa Amplified Bible. Na kuna Amplified Bible ziko mbili, kuna moja ile classic ya zamani na kuna hii mpya sasa hivi. Kwa hiyo ngoja nisome Amplified Classic. Anasema no man has ever seen God at any time. Kwa hiyo anasema hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kumwona Mungu wakati wowote. The only unique son, ila ni mwana pekee, or the only begotten God, or mwana wa Mungu, who, ama Mungu pekee, who is in the bosom, ambaye yuko kifuani kwa Kiswahili tunasema. Anasema in the intimate presence, katika uwepo wa undani of the Father, na Baba, ama katika ushirika wa kina na Baba yake. Anasema he has declared him, yeye amemtangaza Mungu.
He has revealed him and brought him out where he can be seen. Kwamba amemfunua Mungu na kumleta katika uwazi ili aweze kuonekana. He has interpreted him, ameweza kumfasiri huyu Mungu. And he has made him known, naye amemfanya huyu Mungu ajulikane. Kwa lugha nyepesi anasema nini? Kwamba kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kumuelewa Mungu, kwamba anawaza nini, anataka nini, anapenda nini, mtizamo wake ukoje, anasema muangalie Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu Kristo anakuja anasema kwamba siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita ninyi nini? Nawaita rafiki zangu. Maana yake ni kwamba ni mapenzi ya Baba, ni mapenzi ya Mungu na shauku ya Mungu kwamba mimi na wewe tuwe marafiki zake. Kwa nini? Kwa sababu hii. Angalia tena. Twende kwenye Yohana, Wakolosai. Tena tupite kwenye Wakolosai alafu tutaenda kwenye hapa, tukiwa kwenye Yohana hapo hapo. Twende Yohana mlango wa 14, alafu angalia tuanze mstari wa 7. Angalia mazungumzo Bwana Yesu anayofanya, ama tuanze mstari wa 6, kwa nini? Tuna muda. Anasema hivi. Injili ya Yohana 14 tunaanza mstari wa 6 tunaenda mpaka mstari ule wa 9 ama wa 10. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Alafu anasema tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Angalia mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje? Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba namna yoyote Bwana Yesu alipokuwa akitenda, alichokuwa akikizungumza, alichokuwa akikifanya, mtizamo wote aliokuwa nao, alikuwa anamfunua Baba, anamdhihirisha, anatuonyesha sifa na tabia ya Mungu, anatuonyesha asili ya Mungu, anatuelewesha kwamba Mungu yukoje, anataka nini na amekusudia nini kwa sisi wanadamu. Na ndio maana ukienda kwenye Wakolosai, yes, Wakolosai mlango wa kwanza, alafu mstari wa, ngoja turudi nyuma kidogo, tuanze mstari wa 13. Anasema, okay, mnaanza mstari wa 12 kabisa. Kwa nini? Anasema mkimshukuru Baba aliyewastaahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13. Naye yani Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alafu anasema hivi, ambaye katika yeye huyu mwana, ambaye katika yeye, na huyu mwana nani? Ni Yesu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Alafu 15, naye huyu mwana ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo unapomwona Yesu, Yesu ni mfano, ni sura, ni image, icon kwa lugha ya Kigiriki ya Mungu asiyeonekana. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa maana hiyo basi Bwana Yesu anapokuja kusema kwamba siwaiti tena watumwa bali nawaita rafiki zangu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi anataka kuwa rafiki na wewe, anataka kuwa rafiki na mimi. Sasa marafiki, kuna namna ambavyo marafiki wanaenenda, kuna namna ambavyo marafiki wanahusiana. Tunakwenda sawa sawa? Kuna namna ambavyo marafiki wanakuwa wameshibana. Kuna mambo ambayo marafiki wanayazungumza, ambayo wanaambiana, ambayo hawawezi kumshirikisha mtu mwingine. Sio kila mtu ni rafiki yako. Unajua watu wengi hawaelewi hiyo. Ngoja nikwambie hichi kitu. Okay. Ngoja nirudie mstari wa 13 nitakueleza. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Mimi katika maisha yangu nilisomea huko Monduli Masaini, kwa wale wasiojua. Na kule nilisoma shule ya msingi, na shule ya msingi nikafanikiwa kutengeneza rafiki mmoja tu. Alafu ni form 1 na form 2 nikasoma huko huko Monduli, shule moja inaitwa Moringe. Nikasoma form 1 na form 2. Pale nikatengeneza rafiki mmoja tu. Nikatoka nikahamia Arusha mjini, nikaenda shule inaitwa Arusha Meru, nikasoma form 3 na form 4. Pale nikatengeneza rafiki mmoja tu wa ndani. Seme mmoja na nusu. Nikamaliza, nikaenda shule ya Iliboru form 5 na form 6. Form 5 na form 6 nimetengeneza rafiki mmoja tu.
Nikatoka nikaenda chuo kikuu. Chuo kikuu nimetengeneza rafiki mmoja tu. Naona? Sasa haina maana nilikuwa siongee na watu wengine. Tunaongea nao, tunacheka, tunafurahiana, tunafanya nini. Nikaendaga nikaajiriwa, nikatengeneza rafiki mmoja tu. Kwa nini? Kwa lugha ya Kiingereza imekaa vizuri. Kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu tunaita friend na kitu kingine tunaita acquaintance. Acquaintance maana yake ni mtu ambaye mnajuana, mnakutana kila siku, mnafanya kazi wote, mnasoma wote. Safi fulani vipi safi. Lakini sio kila mtu unaweza ukakaa ukamshirikisha mambo yako ya ndani. Kwa hiyo katika historia yangu yote hiyo nimekuwa na mtu mmoja mmoja na ambaye naweza kumshirikisha mambo yangu ya ndani. Kwa hiyo Yesu anataka kuwa rafiki wako ambaye wewe utaweza kumshirikisha mambo ya ndani na yeye aweze kushirikisha mambo yake ya ndani. Kwa maana nyingine anaweza akaja akakushirikisha akamwambia, unamuona yule mtu? Akamwambia ndio. Akasema yule mtu nataka aokoke, lakini amekuwa akipiga chenga. Kwa hiyo nataka wiki hii uingie kwenye maombi, ufunge siku 3, alafu uombe kwa ajili yake ili moyo wake uweze kutengeneza mazingira ya roho wangu kumshughulikia ili aokoke, kwa sababu yule ni mtumishi wangu. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi, unaanza kuomba. Kwa hiyo umekuwa rafiki wa Yesu, anakushirikisha. Lakini na wewe siku nyingine ukiwa na ya kwako yamekukaba, una uwezo wa kwenda kwake ukamshirikisha. Sasa unafahamu kama unanisikiliza na kama umewahi kuwa na siri yako alafu ukamwambia mtu, especially ukitaka siri yako isambae, mwambie mpendwa. Bora umwambie mtu bora umwambie mtu wa duniani kuliko umwambie mpendwa anaisambaza, yani anakuambia ameniambia lakini usimwambie mtu. Na ndio maana watu wengine hasa waombaji kwenye maombi, Mungu anashindwa kuwashirikisha mambo fulani fulani ya hasa inapofika kwenye kusaidia kuomba kwa ajili ya madhaifu ya watu wengine. Kwa sababu gani? Hawa watu ni waambea kuliko kiroboto. Yaani ukimwambia tu imeshasambaa mtaa mzima. Kwa hiyo Mungu hawaambii kitu. Kwa sababu gani? Waswahili anasema hawana kifua kipana. Sasa Bwana Yesu anataka wewe uwe rafiki yake, yeye awe rafiki yako wewe, muweze kushirikishana mambo pasipo kufichana. Pasipo kufichana. Sasa inaanzia wapi? Sasa twende tusome tukiwa kwenye Yohana 15. Nitarudi nyuma kidogo tuone story ilipoanzia. Story imeanzia mstari wa 9. Yohana 15 mstari wa 9. Bwana Yesu anasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Anasema mkizishika amri zangu mtakuwa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Nakwenda sawa? Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo tunaona mtiririko unavyokwenda kwamba ili mimi niweze kufika mahali niwe rafiki wa Yesu, lazima nifanye maamuzi kwamba lolote atakaloniagiza, lolote atakaloniamuru nitalifanya. Kwa hiyo anasema tukishika amri zake yeye, tukishika amri zake tutakaa katika pendo lake. Tunakwenda sawa rafiki? Ama hatuendi sawa? Okay, turudi mlango wa 14 nikuonyeshe kitu. Mlango wa 14. Sasa nisikilize, usije ukaingia kwenye mtego. Maana kuna watu wananisikiliza hapa wanatafuta ufunuo wakaponye wagonjwa, ufunuo wakafukuze pepo, ufunuo wapate hela, ufunuo watajirike. Sikiliza, huu ndio ufunuo wenyewe. Na usifanye hilo kosa. Watu wengi sana wanafanya makosa. Naomba kuna wakati fulani wakaja watumishi kutoka Mbeya, kama watumishi 10 na kitu hivi. Na shida yao na kiu yao wajifunze wapate power ya kwenda kuponya wagonjwa na kufukuza mapepo. Nikawaambia hichi ninachowafundisha ndio source, ndio chanzo chenyewe cha power. Hawakunisikiliza. Wanataka tu waondoke na kitu. Si, usifanye hilo kosa. Haya ninayozungumza, hakuna msingi ulio mkuu wa kutembea katika ukuu wa Mungu kama ambavyo Mungu amekusudia zaidi ya kumjua Yesu Kristo na Yesu Kristo akawa rafiki yako. Sasa sikiliza hii, tuko Yohana 14. Angalia ile mstari wa 15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo nikamwambia mstari wa 18 kwamba anazungumzia nataka kukaa mbele yako uso kwa uso, nizungumze na wewe uso kwa uso. Alafu mstari wa 21 anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa tukizungumza hili, watu ambao wamekuwa wameegemea kwenye mrengo wa Torati na sheria wanasema yes. Alafu watu ambao wameegemea kwenye mrengo wa neema wanasema walimu unaturudisha kwenye Torati tena. No. Sasa tusikilizane hapa. Kuna tofauti kati ya Torati, ngoja niseme kwa lugha ya Kiingereza. There is a big difference between talking about the law of Moses and the commandments of God or commands of God. Kuna tofauti kubwa sana kati ya sheria ya Musa, Torati ya Musa na amri ya Mungu. Na amri hapa tunaona Bwana Yesu anasema amri mpya nawapa, amri mpya nawaachieni, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda. Kwenye Torati, kwenye Agano la Kale ilikuwa unaambiwa kwamba moja, unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Alafu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama wewe ni baili, una uwezo wa kushindia mlo mmoja tu. Maana yake ni kwamba kama umeambiwa umpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako, maana yake kuna uwezekano mkubwa ukamfanya akashinda na mlo mmoja. Akija kukuambia nina shida sasa hivi nakupata milo miwili, sasa nataka kupata milo mitatu, utaambia mbona mimi nashindia mlo mmoja tu. Kwa hiyo hutamtendea wema sawa sawa, si unamtendea wema sawa sawa na wewe ulivyo. Tunakwenda sawa rafiki? Lakini Bwana Yesu akabadilisha. Angalia Yohana, hichi kipindi kijacho tutaendelea, maana najua nimeanza kugusa kwa Kiingereza sasa nimeanza ku touch nerves za watu. Twende Yohana 13. Yohana 13 mstari wa 34. Si hii ni siri ya kuwa rafiki wa Yesu, ndicho anachokizungumza hapa. Angalia hii mstari wa 31 na 33 anasema, twende ya anaanza 34 anasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa anasema standard mpya, amri mpya ni hii, mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Sasa alitupenda vipi? Mstari wa mlango wa 15 anatueleza jinsi alivyotupenda. Tena turudi tena Yohana 15, alafu tena mstari wa 10 na ngapi? Angalia tena mstari wa 13 tunaanza 12. Anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa wengine pendaneni ninyi kwa ninyi. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Anasema standard mpya ya kupendana ni kwamba mpende mwenzio kiasi kwamba uwe tayari kutoa uhai wako kwa ajili yake. Uwe tayari kutoa uhai wako kwa ajili yake. Kwamba uwe tayari saa nyingine kujinyima wewe ili yeye apate. Na kwa wale walio watumishi wanajua kinazungumza kitu gani. Kuna wakati mwingine unajinyima na unanyima familia yako ili fedha zipatikane, kazi ya Mungu iende mbele, ili watu wafikiwe na injili. Ndicho anachokizungumza hapa, kwamba ufike mahali unapenda watu kiasi kwamba uko tayari kujinyima, uko tayari wewe ukose lakini wengine wapate. Ndio standard mpya tulioletewa. Bwana Yesu anasema unapofanya hivyo wewe unakuwa ni rafiki yangu. Sasa najua wengi wanasema haya haiwezekani. No, oya, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye alishika amri za baba yake akakaa katika pendo la baba yake, na sisi tushike amri zake tutakaa katika pendo lake. Na amri yake nini? Tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda sisi. Na unasema niko tayari nataka kumpenda Yesu kwa kiasi hicho. Kabla ya hivyo lazima umpokee kwanza. Kwa hiyo karibu ufanye maombi nami ambayo yatamfanya Yesu Kristo aje katika maisha yako, alafu mwanzo kujenga urafiki. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa pendo lako. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi pamoja na rafiki wa maisha yangu. Asante kwa maana naamini sasa mimi ni mwana wa Mungu. Na Bwana Yesu, asante kwa kukubali kuwa rafiki yangu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupongeza, karibu katika familia ya Mungu. Yesu Kristo mwenyewe atakutunza mpaka siku ya kuja kwake. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.